Sikiliza Erasto Ngole. Umemsikiza vizuri Erasto Ngole?
Ndio tunamsikia.
Umemsikia vizuri eh? Maneno aliyowaambia, elimu aliyowapatia unaipokeaje?
Tunaipokea vizuri tu. Tena tuendelee na kazi.
Yeah, kazi.
Sisi mwakani tuwe watu. Mwaka wa 12 tuwe watu kupeleka matunda kwenye nchini yetu. Mimi nasikia hilo.
Sasa.
Namsikia vizuri.
Anasema anazaliwa nyumbani. Mnampokeaje nyumbani hapa?
Nyumbani? Kwa kwake?
Nyumbani hapa mnampokeaje kama mzawa?
Tunampokea vizuri. Tena vizuri tu kwenda mbele. Tunampongeza tena. Hatusemi neno.
Sasa.
Asante sana. Asante sana.
Dada hapa.
Asante sana.
Mambo mzima.
Namshukuru vizuri.
Unafanya kilimo cha parachichi? Wewe ufanye? Vipi? Elimu ulioipata vipi? Umehamasika kufanya kilimo?
Bado najipanga kwa baadaye, ila kwa saizi bado.
Kwa sasa hivi bado eh? Aha. Umepanga mpaka lini? Uwe tayari labda?
Bado kidogo.
Bado kidogo eh? Ah, vijana wenzako unawaambia nini vijana wenzako?
Wajipange kwa sababu maisha ya saizi ni magumu. Wanahitaji kwa hali ya juu zaidi wa kilimo cha parachichi.
Sasa. Mama, shikamoo. Habari yako?
Nzuri.
Ulifika saa ngapi kwenye mkutano mama?
Hapa. Tukia tunaanza.
Tukia tunaanza. Umesikiza vizuri elimu aliyotoa Erasto Ngole?
Ndio.
Umesikiliza vizuri? Unawaambiaje vijana na wakulima wenzako wanaokusikiliza na wakazi wote wa Itulike?
Yaani mimi wazo kubwa sana liko kwa vijana. Vijana ndio wangechakalika usiku na mchana kwa ajili ya zao hili la parachichi, linasaidia. Walikuwa wezi. Lakini saa hizi wezi unapungua kutokana na zao hili. Kwa hiyo ninachoombea vijana wakazane sana. Ninawiwa nao sana vijana.
Sawa, nashukuru mama. Asante.
Asante.